Kwenye familia zetu huwa kuna watu wamezaliwa na wakiwa wamebebeshwa jambo, jukumu fulani. Jukumu lako wewe linaweza lisiwe kama jukumu la mwingine.
Okay.
Changamoto kubwa ya kutojua kwamba mimi nimebebeshwa nini kwenye wajibu wangu, na hilo unaitambuaje kwenye huruka zako binafsi.
Mm.
Sawa? Kwenye familia wapo watu ambao kuna mpatanishi, kazi yake tu ni
Eh.
Mm.
kuweka mambo sawa. Hata kama mgogoro ambao umeonekana umeshindikana, mkimshirikisha yeye akisoma katikati, yawezekana baba na mama wataka kutengana, akaja akaongea nao, ule mgogoro unafanyaje?
Mm. Unaisha.
Unaisha. Lakini hakuna mwingine atakayeweza kufanyaje kuongea tofauti na yeye. Kwa hiyo akishajua kwamba mimi kazi yangu nikiongea na wadogo zangu, nikiwashauri wanabadilika, kazi yake ni kupatanisha migogoro.
Okay. Ah.
Wapo. Hii inaenda paka kwenye jamii, paka kwenye taifa, huruka hiyo maana ndani ya familia.
Ah, okay. Inaanzia ndani ya familia.
Kwa hiyo sasa kwenye familia wapo watu hawa kwamba yani mgogoro wowote ukitokea, mkimwambia tu yeye anasema katikati, mambo yote yanaisha. Kwa hiyo watu wengi sasa hawajui kwamba jukumu lao ni lipi. Kwa kama ukishajua kwamba jukumu lako ni mpatanishi, ni mtu ambaye wa kuweka mambo sawa, mara nyingi sana ndo huwa wanafanya hiyo kazi. Na mara nyingi sana nimeshafanya tafiti zangu, mtoto wa tatu katika familia,
Mm.
Mm.
mtoto wa tatu
Mm.
Ah.
mtoto wa tatu katika familia ndio wanafanya majukumu haya sana. Mara nyingi ni wanasheria pia, wanaharakati.
Mm.
Angalia kwenye familia zenu, hata wanasiasa au watu ambao wanasheria, wanaharakati wengi ni mtoto wa tatu.
Watatu, okay.
Anaitwa kwamba kiungo, kiungo wa familia.
Okay. Ah.
Mm.
Sawa?
Mm.
Yeye ndo huwa anabeba mambo mengi sana ya kifamilia, kupatanisha. Alafu ni mtu ambaye mkikubaliana jambo mbeba maagano. Mkiambiana kwamba tunachanga 10,000 kila mwezi tumpelekee baba, atakuwa analifuatilia.
Mm.
Sawa, mtoto wa tatu yule kwamba sasa yule ndio sasa mara nyingi sana ndio wote mpatanishi. Na mtu wakati mwingine huonekana kama huwa, kwa sababu gani anaonekana ni mbaya kwa mtoto taswira nyingine? Kwa sababu ni mtu amenyooka.
Amenyoka. Ah.
Mkikubaliana jambo
Atalifuatilia.
atalifuatilia. Pia ni
Ndo namba tatu.
Mm.
Tulisemaga namba tatu ndo namba ya muhimu sana. Na mimi namba tatu, mimi ndo mtoto wa tatu, kwa hiyo nimejipigia makofi.
Ndio maana makofi mengi sana. Unapatanisha familia.
yeah,
Au hayo tumwachie Mungu.
Ah, mwachie Mungu.
kwa hiyo watu hawa mara nyingi sana huwa wanapenda sana kusimamia misimamo ambayo mmekubaliana.
Mm.
Mkikubaliana jambo anasimama pale pale.
Mm.
Kwa hiyo sasa wapatanishi pia ni watu ambao wapenda haki. Usipomkuta kwenye harakati utakuta kwenye sheria. Anapenda sana haki.
Mm.
Mm.
Sawa.
Sana, mimi ndo niko hivyo kabisa yani.
Sawa. Sasa hao na watu wa blood group B, lakini sasa sio sehemu ya kuongelea group B na wao wengi.
Mm.
Ah.
Ukikuwa kundi la damu B, wengi ni wanasheria, utakuta wanasheria na wanaharakati.
Ah, okay.
Mm.
Hawapendi manyanyaso yoyote yale kutokea kwenye jamii. Angalia wanasheria wengi.
Mm.
Angalia watu wanaharakati wengi.
Mm.
Sawa, angalia watu ambao wenye hasira za haraka hapo wanawahi kusamehe.
Mm.
Utawakuta watu hao. Lakini sababu
Ah.
Okay.
sio sehemu ya yetu ya mazungumzo haya.
Leo hatupo kwenye damu, leo tupo kwenye uzao.
Aya,
Sawa.
Eh.
Wapo pia tunasema kwamba wawezeshaji kwenye familia.
wawezeshaji.
Mhm.
Kazi yake ni kusapoti mambo ya familia.
Okay.
Anaweza akapata changamoto mtu asije kwenye tukio hilo, lakini akamwambia gharama shilingi ngapi? 800,000, anatuma.
Mm.
Mm.
Yeye anawezekana asishiriki kwenye mambo hayo. Kazi yake tu ni kuwezesha mambo yaende. Sawa?
Mm.
Amejaliwa kipato ambacho yeye anaamini kwamba hiki ni cha ajili ya familia yangu.
Destin.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo hawa watu huwa wanasema kwamba wao kazi yao ni kuwezesha mambo. Kwa hiyo msiwalaumu wanapokuwa wamechanga hela afu wasitokee kwenye nini? Kwenye tukio. Cha kwanza unaona kwamba yeye tu anachanga hela anamuuguza aje kulala hospitalini.
Mm.
Mm.
Akija kulala hospitalini nani atatoa hela?
Ah.
Sawa? Jukumu lao ni kutoa mambo yaende.
Mm.
Unahitaji gari, ana facilitate gari. Paka kwenye jamii yako hivyo hivyo. Kazi yake hata kwenye msiba basi asije kalala. Lakini anakuambia kwa nini hapo inahitajika tenti ya kitu gani, anatoa, alafu anaenda
Okay.
Natoa.
anaondoka.
Mm.
Sawa, na hapendi yani asemwe kwamba fulani katoa. Kazi yake tu ni kutoa kama sehemu yake ya majukumu
Mm.
Mm.
yake.
Jukumu lake.
Anawiwa kutoa, lakini unaona, na hapendi kutambulika kwamba ametoa.
Mm.
Na ukimtambua lakini anasema kawaida tu. Kwa sababu gani? Yeye amezaliwa na asili ya utoaji, uwezeshaji wa mambo yaende kwenye familia.
Yeye ni mtoto, ni mtoto namba ngapi?
Huyu sasa mara nyingi sana inategemea sasa, mara nyingi sana huyu napo anaweza kawa mara nyingi sana huwa ni mtoto wa nne au wa kwanza, kama itegemea na kipato na malezi pia hapa inachangiwa sana hapo. Sasa kazi yake tu ni kuwezesha mambo yaende.
Mm. Kuwezesha.
Anawezekana asije kabisa kwenye matukio.
Mm.
Mkianza kumlaumu kwamba kwa nini haji, mnamtesa kwa sababu sio, yani hapendi kuonekana sana kwenye mambo.
Huyo ni Mo Dewji kabisa.
Unaona?
Mo Dewji.
Yeah.
Yeye tu anatoa alafu ana umuoni.
Umuoni. Yeah.
Unaona?
The Bantu, The Bantu.